Ulamaa unafahamu, lakini Philip Nkini, lakini Godlisten Muro, tunafahamu kabisa ya kwamba kule Karatu, not Karatu, tuseme Manyara, eh? Tanzanite Kwaraa Manyara, unajua tunachanganya kidogo Karatu unajua na Manyara ni maeneo makaribu, eh?
Yaani
Babati Manyara Kwaraa.
Ni Kwaraa.
Alafu ule uwanja wa Black Rhino ndo uko Karatu.
Karatu. Lakini ni maeneo ambayo yapo karibu.
Yaani ukishatoka, maana yake ukishatoka pale Manyara ni maeneo karibu kama unavyosema mpaka kule Karatu almost kama kilomita 90 80 hivi. Kwa hiyo ni
Yeah. Sasa bwana, kule inaendelea ile michuano ya Tanzanite Pre season tournament, si ndio? Hili tukio lilitokea juzi na wakati linatokea sisi watazamaji tuliliona kama la kawaida tu. Nikwambie ni tukio la nyuki wakati wale City FC Abuja walicheza dhidi ya JKU ambao walishinda goli 2-1, wakatokea nyuki. Kwa utaratibu wa nyuki, kwa sisi ambao tuna uzoefu kidogo wa mikoani, ni kwamba nyuki wana mambo kadhaa. Kuna nyakati huwa wanafanya safari na wanaweza wakasafiri umbali mrefu kweli.
Nyuki, eh?
Sasa kama safari yao ni ndefu, kuna nyakati wanaweza kufika mahali wakasema tupumzike, wanatafuta mti, yes, wanapumzika. Bila shaka hili ndilo ambalo lilitokea katika uwanja ule wa Tanzanite Kwaraa. Nyuki waliingia hapa wakaleta kashikashi kubwa kidogo, kwa hivyo watu wakabidi walale chini. Huu ndio ushauri ambao mara nyingi tumekuwa tukipewa
kwamba wakipita wale jamaa inabidi ulale.
Kama wanasumbua, kama kuna nyakati wanaweza kapita na waona hawasumbui watu, lakini kama wameanza kusumbua, bila shaka walikuwa wanatua katika eneo hili hapa Mti unaweza kaona paka ukiwa makini utaona walikuwa wanatua katika eneo hili, taka kupumzika hapo ili baadaye waendelee na safari yao, lakini kwa hofu ya watu waliokuwepo pale ikabidi kwanza wachukue tahadhari ya kulala chini.
katika huu mti. Sasa ile kuna wengine wamelala kifudifudi na kuna wengine wamelala chali. Sasa hapo somo inabidi utolewe. Ile kulala chali na kifudifudi, ipi inakuwa ni unaweza kusema, kwa sababu kama umelala chali hivi ndio kama unapita mzee
Hiyo hoja ulioibua ni nzuri, lakini tunavyofahamu ni kulala chini.
Ni kulala chini.
Sasa natakiwa kulala vipi? Hiyo ni hoja ambayo umeibua, tutawaita wataalamu.
Wataalamu wenyewe wanasema kuna kimo ambacho nyuki hapiti.
Okay.
Yaani hichi kimo cha chini hapa nyuki hapiti.
Chini ya magoti.
Chini ya magoti. Kwa hiyo haijalishi umelala hivi au hivi.
chini ya magoti au
sio usawa mzuri wao kufly.
Yani hapa chini, Yani, sio eneo lao zuri la wenyewe kuweza kuruka. Kwa hiyo ndio maana wanakushauri ulale chini. Yaani wanaamini kabisa hapa hawezi kufikia hili eneo.
Na hapo uzuri Mufti, ubao wa matokeo unaonekana hapo.
Ubao
Ilikuwa 1-1. Ingekuwa kuna timu inaongoza tena kwa margin kubwa. Tungeanza kuwaza upande wa pili.
Tungeanza kuwaza
Bwana ametuletea mpaka nyuki.
Na walikaa kwenye huo mti kwa kweli.
Ubao ulikuwa level.
Sasa ulama, nikwambie tu video hii ambayo ilipostiwa katika ukurasa wa Azam TV Sports imeenda mbali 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 kweli kweli. Ngoja tuone posti inayofuata. Hawa hapa ni ESPN.
Hello.
Hawa ni ESPN. Wao walichokifanya wame screenshot vipande kutoka katika ile video ambayo imepostiwa na Azam TV Sports. Na unaweza ukaona wametag hapa Azam TV. TZ. Hiyo ni ukurasa mama wa Azam TV. Sio, naelewa ulama, eh?
ESPN.
Yeah, ESPN. Chombo cha habari kikubwa kabisa duniani ambacho kinadili na kama hivyo mitandaoni, lakini kwenye television sijui na njia tofauti tofauti za usambazaji wa habari. Wapo Marekani nafikiri headquarter yao kule. Kwa hivyo
ni moja ya chombo kikubwa zaidi cha habari duniani kwenye upande wa sports.
Na hii baada ya ukurasa wa Azam Sports kuposti, wao waka screenshot zile nani.
Screenshot hivi vipande. Ukienda X kule wameweka pia na sehemu ya video wamechukua, lakini kwa Instagram wamechukua vipande vipande wameviunganisha na kutengeneza. Huyu tulimwona kwenye ile video na ukaoji kwamba mbona kuna wengine wamelala.
Tukio la
Kaenda mjini.
Yes. Kwa hivyo ESPN na comments zilikuwa ni nyingi sana, lakini unaweza kaangalia engagement yake, likes to number of likes karibuni 86,726 wamelike Post hii.
Elfu?
86,726, hizo ni likes, number of likes. Kwa hivyo kuna wengine wanasema
Lakini lazima utakuta comment ya Kiswahili kwenye hiyo post yako.
Zipo zinakosa.
Haziwezi kukosa.
Huyu kiredio kijana mmoja amekuwa akichekesha chekesha mitandaoni.
Kiredio ameandikaje?
Anasema nimecheka sana, Tanzania tumefika ESPN. Lakini kuna mmoja anasema nyuki haipo hapa comment yake. Kuna mwingine alisema nyuki wametufikisha kimataifa.
Na nikwambie tu Ali Bakari na vile vile kwamba furaha kwamba Uwanja wa Tanzanite Kwaraa umepostiwa na ESPN.
Yes. ESPN na wenyewe.
Na lile tangazo la Azam pale.
Kwa hiyo Manyara inaendelea kuwa inaenda kuwa maarufu.
Yes.
Lakini mimi hapo nataka shule hapo yani kuwasaidia watu kwenye shule. Unaona ESPN hao ni wakubwa sana. Lakini wamechukua posti ya Azam, Alafu wamewapa credit
Azam.
Credit,
Azam. Yani hiyo mimi huwa inanikata sana. Anaweza akaja akachukua mtu mwingine wa kawaida tu afu akaweka kama vile ilikuwa ni ya kwake.
Yeah, ni kweli.
Yani hiyo kutoa credit ya Azam, Yani ndio kitu sahihi kabisa wamekifanya na watu wanatakiwa wajifunze.
Lakini wamewapa credit, wamewatag pale.
Kuchukua kitu cha mtu sio kosa, lakini mpe credit yake anayestahili.
Maana yake wale ambao ama vyombo vingine vya habari mbalimbali watakuwa na source imetokea Azam. Kwa hiyo itaangaliwa sana.
Yeah. Lakini pia hii michuano ya Tanzanite Preseason Tournament na yenyewe imeenda mjini.
Imeenda mjini.
Ipo pale. Imeenda mjini. ESPN, ulama ukizungumza ESPN sio chombo cha habari kidogo. Ni kikubwa kweli kweli duniani. Kwa hivyo
Ballboy kashakuwa maarufu pia.
Na?
Ballboy. Anatamba mtaani. Anatamba.
Amekwenda mjini. Ukienda X huko yani sio hawa tu ESPN wengi wamechukua. Nafikiri baada ya ESPN na wenyewe kuposti. Kwa hivyo wengi na wenyewe wameona na wenyewe wameendelea kuposti.